21, kitabu cha Hesabu. Mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Biblia inasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Narudia tena, anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Mstari wa 5, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba usome kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 14. Anasema Yohana 3:14, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa tena. Maandiko haya sio mageni, na kwangu pia sio mara ya kwanza kuyahubiri. Biblia inasema hivi, Israeli walitoka Misri wakiwa wanaendea mji wa ahadi, ambao ramani ya ule mji Mungu alimpa Musa na Ibrahimu. Ahadi ile ilikuwa yake. Hawa tunaozungumza habari zao, hawa wanaonung'unika hawa, ile nchi haikuwa ahadi yao, ni ahadi ya Ibrahimu na uzao wake. Na Ibrahimu amefika mahali ameondoka, wanaofuata ndio wamiliki sasa wa zile ahadi. Na ili kuingia kwenye ule mji, ili kuzimiliki zile ahadi, ilibidi wafuate kanuni na taratibu Mungu alizowawekea. Hapakuwepo na shortcut, hapakuwepo na mtu wa kuwasaidia kinyume na Mungu. Wakafika kwenye ahadi. Lakini uzao huu wa Ibrahimu Ulikuwa utumwani miaka 400, wako Misri, wakapoteza matumaini. Lakini siku moja Mungu atazamaye majira na nyakati, Mungu aliye mwaminifu, akaikumbuka ahadi aliyomwahidia Ibrahimu aliyemwamini, na akamwambia Ibrahimu, uzao wako utayamiliki malango ya adui zako. Akampa nchi. Kumbuka, Ibrahimu hakuwa ni Mkanaani, alitoka Uru ya Wakaldayo, nchi nyingine kabisa. Mungu akammilikisha mahali ambapo alipapenda. Ibrahimu naye kwenye safari zake alifika mahali akatoka, akafika katikati, wakaachana na Mungu kwa muda kwa sababu ya
Marafiki na ndugu. Sasa mniandalie mic nzuri. Come on.
Haleluya. Walipofika mahali Ibrahimu aliposhikamana na Lutu, Mungu hakutembea naye tena. Mungu akaachana na Ibrahimu mpaka alipoachana na yule rafiki yake, ndugu yake aitwaye Lutu. Alipoachana na Lutu, Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa na uende mbele zangu kwa uaminifu, maana yale niliyokuahidi sasa utayapata. Mungu ni Mungu ayashikaye maagano na wakati. Mungu, nimesema asubuhi, ni Mungu wa wakati na ni Mungu wa kanuni na taratibu. Na nilishasema kama kanuni zikizingatiwa, kama taratibu zikizingatiwa, hatuna mashaka na matokeo. Na kanuni za kimungu ukizizingatia, hatuna mashaka na Mungu atendaye. Yuko tayari kukutendea kama utazingatia maelekezo na kanuni zake. Biblia inasema kwenye vitabu vya Agano Jipya, siku moja mtu mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa aliponywa. Yesu alipomponya, makuhani wakuu wa dini wakamwinukia wakamwambia, oh, sisi aliyekuponya tumuelewi, kwetu tunamuita mwenye dhambi, maana hafuati taratibu za sheria ya Kiyahudi, hafuati taratibu za Torati. Yule jamaa akasema, oh, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, mimi ninajua ni neno moja, na alikuwa kipofu, sasa naona. Huyu ni mtu aliyejua Mungu ni Mungu wa namna gani. Nataka nikuambie, hata kama watu watasema hakuna wokovu, Pastor Azza, nimeokoka, sihitaji ushahidi wako, sihitaji wewe unithibitishe. Mimi najua niliyemwamini hajawahi kuniacha, hajawahi kutikisika. Kama aliwatendea wengine, kwangu pia ametenda. Kama kwako hajatenda, badilisha huyo Mungu asiyetenda. Njoo nikuonyeshe Mungu atendaye, ayatazamaye maagano yake ili apate kuyatimiza. Na mchana wa leo, kama utazingatia kanuni za kumwendea, hautakuwa vile ulivyokuja, utaondoka na ushuhuda. Maana ninayemhubiri ninamfahamu, ninamwelewa, ni Mungu atendaye, huwafungua wenye pepo, Nikisimama kunahitaji watu sharp. Sema sharp. Piga kelele, sema watu sharp. Hey. Haleluya. Wewe wanaume wawili mnakaa mzuri kama betri ukiwasha itakuonyesha hapo iko full, hiyo haina unaona? Inakuonyesha betri iko low. Haichukui dakika 5. Luka takupigisha kwenda sasa hivi. Sema amen. Haleluya. Hey. Twende kwenye Injili. Betri mkiweka mwana betri mic ya pasta. Sasa unajaribisha vilivyotumika. Situmii used, natumia new. Haleluya. Wewe unajua mic ya pasta ikoje? Kwa sababu nikisimama sitaki kukatiwa network. Sema amen. Piga kelele tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Sema tena amen. Hii sio yenyewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba niendelee, acheni tu mpango, nimewashinda. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Tumemthibitisha Mungu wetu, tumemwamini kwa mioyo yetu yote, hajawahi kuacha kuwatendea wale aliowapa nafasi. Tumepewa nafasi ya kuwa wana wa Mungu. Naomba unisikilize, niende kwenye kisa hiki nimalize. Biblia inasema hivi, hawa Israeli wametembea naye kwa mwendo mrefu jangwani. Biblia inasema hivi, Ibrahimu alishaondoka, Ibrahimu bado ahadi zinakaa. Ibrahimu hayupo, lakini bado ahadi zinadumu. Nisikilize kidogo, kuna mambo hata kama yamesemwa, walioyasema leo hawapo, yale mambo yanasimama, yale maneno yanakaa, yale walioahidi yanakaa. Nisikilize, mwanadamu anaweza akasema akashindwa kutimiza, akakuambia kwa mazingira na kwa hali zisizo sawasawa, oh, nimeshindwa. Sivyo alivyo Mungu wetu. Alichokiahidi lazima akitende, alichosema atakithibitisha. Nisikilize kidogo, nikisoma kwenye kitabu cha Warumi 4 mstari wa 7 tunamkuta mtu Ibrahimu ana changamoto ya mke wake, wamekaa miaka mingi hawana watoto. Ibrahimu, Mungu alimwahidi watoto. Ibrahimu, miaka inaendelea, siku zinasogea, maandiko yanasema akalitizama tumbo la Sara liko kama tumbo lililokufa. Tumbo la uzazi la Sara lilikuwa limekufa kwa habari ya kuzaa. Kibiolojia alikuwa kama menstruation haoni, yaani kwamba hakuna yai, hakuna matarajio. Ibrahimu, Biblia inasema hivi, siku moja akamtazama Sara, akasikiliza na maneno ya majirani, akasikiliza na maneno ya watu wengine wanavyosema, kile kibibi kimeshachoka, bora tulisikia eti Mungu alimwahidi mtoto. Sara akapata kejeli kejeli mitaani. Oh, lakini Ibrahimu alipofika akalitizama tumbo la Sara. Biblia inasema tumbo lililokufa. Nataka nikuambie, kama Bwana alimtendea Sara bibi wa miaka 75 akapata muujiza, hata wewe ukimwamini anaweza kutenda. Muujiza wako ni ishu ya muda, Bwana anaweza kutenda. Ibrahimu akatazama lile tumbo la Sara lililokufa. Biblia inasema alipolitizama limekufa, lakini hakutazama kilichokufa, alirudi Yaliyoshindikana yatawezekana, yaliyofungwa yatafunguka, yaliyokwama yataachiliwa. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri asiyeshindwa na lolote. Piga kelele, sema amen. Nataka niendelee kidogo. Biblia inasema Ibrahimu alipolitizama tumbo la Sara akaliangalia, na neno la Mungu linasemaje? Biblia inasema akamwamini Mungu ambaye hutimiza kile alichokiahidi. Biblia inasema hakusitasita kwa kutokuamini, alitazama ahadi, na ahadi za Mungu ni kweli na amina. Alilolisema, kama una jambo unajua, kasema juu yako, lipokee lako katika jina la Yesu Kristo. Kama alisema ni Mungu akuponyaye, huhitaji taarifa nyingine. Hiyo ni taarifa toshelezo ya uponyaji wako. Kama alisema atakufungua, hiyo taarifa imejitosheleza, pokea kufunguliwa kwako. Kama alisema atakuinua, huhitaji kuangalia mazingira, angalia alichokisema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka niende kidogo kwenye kumaliza. Ibrahimu tukamalizana naye. Hawa wana wa Israeli, maandiko yanasema wakapita wanakwenda Kanaani, nchi ya ahadi. Wakati wanasafiri, ile njia haikuwa nzuri sana, ilikuwa ni njia yenye taabu, njia ambayo wakati mwingine walikosa chakula, wakati mwingine walikosa maji, wakati mwingine walikosa waliovitarajia, lakini ndiyo njia Mungu aliyochagua kuwapitisha humo ili wakarithi. Nisikilize Wakristo, mara nyingine nani Suleiman anasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mara nyingine tunataka shortcut kwenye maisha. Bwana hawezi kutupitisha kwenye shortcut, anataka ushuhuda, anataka atukuzwe. Mungu hawezi kukupitisha kwenye shortcut, anataka upite kwenye njia sahihi ili yeye jina lake litukuzwe. Wanaopita shortcut ni njia za kuangamia. Nakumbuka mwaka mmoja huyu binti mmoja alisoma Uganda, ni mtoto wa profesa mmoja. Yule watoto walikuwa wanawalea kiroho. Yule profesa akaniambia watoto wangu, nikawa na yule binti. Yule binti amesoma, ana digrii yake safi, ana elimu yake. Halafu alipoingia ofisini, wakati akaajiriwa, ameingia kwenye kiofisi, ofisi ile akakutana na HR, afisa anaita utumishi, akamwambia binti mzuri kama wewe huwezi ukatembea na daladala. Alikuwa hapo Dar es Salaam. Akamwambia mimi si daladala sio issue. Siku moja yule binti ananiambia, baba, nimetoka safari na shuka chini, mlinzi ananipa funguo za Mark II, Mark II brand new, sio ya kupigia makofi. Acha kwanza, acha kwanza, kitu vizuri, sio makofi, nisubiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti anasema akifika pale chini anakuta funguo amekabidhiwa na mlinzi. Akamwambia ni nini? Akasema bosi amesema wewe binti mrembo namna hii hupaswi kutembea kwa miguu. Baba yake ana magari, ana nini, lakini binti amejishusha, huwezi ukajua ni mtoto wa profesa. Unajua, akaniambia, akamwambia mlinzi, siko tayari kupoteza wokovu wangu kwa Mark II. Mark II sio shortcut kwangu, nitatembea kwa daladala, lakini nina Yesu. Yule binti akairudisha, akamwambia mrudishie mwenyewe. Kesho yake anafika, bosi anamwambia vipi wewe binti mjinga, kwani nikilala wewe si siku moja tu alafu nakupa Mark II? Akasema siku moja inaweza ikaharibu hatima yangu na Mungu. Siko tayari kuchukua shortcut ya mafanikio kwa sababu nina agano langu na Bwana. Hata kama njia ya mafanikio yangu ni ndefu, nitaifuata hiyo, maana ndiyo usalama wangu. Nisikilize, watu wengine wametapeli ili wafanikiwe, na vitu wengine wamechuza ili wapate kazi ili waheshimiwe. Nisikilize, oh, njia inayotupeleka Bwana hata kama ni ndefu ndiyo Bwana aliyechagua. Hata kama ina misongo, ina matatizo, ndiyo Bwana aliyechagua. Twende kwenye njia za Bwana. Njia za Bwana zinaweza zikakuumiza, zinaweza zikakupitisha kwenye changamoto. Njia waliochagua wanadamu Inaweza ikawa ni furaha leo, kesho ni kuangamia. Binti yule mpaka anaondoka duniani yuko vizuri na Mungu. Aliondokea, maana alifariki kabla ya kuolewa. Alisema sitajichafua, sitajinajisi kwa magari ya maafisa, sitajinajisi. Leo tuna wengine ni wapumbavu na wajinga, simu ya tachi anaachia wokovu, pesa 100,000 ameachia wokovu. Wokovu ni wa thamani kuliko vitu vyote duniani. Hakuna mtu awezaye kulipa gharama ya wokovu wako. Iligharimu maisha ya Yesu Kristo ili wewe uokolewe. Sitausaliti wokovu wako, iwe ni kwa mali, iwe ni kwa vitu. Nimeamua kwenda mbinguni, mbele daima, nyuma katu sirudi. Piga kelele, sema ndio. Ifike mahali, mwambie mwenzako uwe na msimamo wa kimungu. Piga ua, tusonge mbele. Tikisa mtu mwambie, wacha yaje yajayo, simwachi Yesu. Wacha yaje yajayo, simwachi Yesu. Ukiona amezubazuba mwambie inawezekana ulishamwacha juzi. Kama umekuja umemwacha, nafasi ya kumrudia ipo jioni na leo. Sema neno. Nisikilize, njia Bwana aliyoichagua haikuwa na raha, ilikuwa ya misukosuko, ilikuwa yenye milima na mabonde, lakini nikwambie ndio ya kutupeleka Kanaani, ndio ya kuingiza watu nchi ya ahadi. Nisikilize, wokovu wa mama hapa kanisani haupo. Wokovu wa tia maji tia maji hatutaki. Tikisa mtu mwambie tia maji tia maji, potelea mbali. Come on, mbona mseme? Mwambie wokovu wa kupiga piga hede, potelea mbali. Maana wengine tumo kama mijeifomu ile migari ya zamani ya michanga. Majeifomu mpaka ulipiga yanawashwa kwa lichuma. Kutu nimezima. Tunataka wokovu wa auto. Tunaenda mbinguni. Wokovu wa tia maji tia maji. Mbona msemi? Mnatia maji nini? Nasema njia aliyoichagua Bwana hata kama ina maumivu, mwisho wake kuna raha ya uzima wa milele. Nisikilize nimalizie. Wana wa Israeli wakapita kwenye ile jangwa, maisha yakawa magumu, wakatamani kurudi nyuma, wakaanza manung'uniko, wakaanza vikao vya kumjadili Mungu na mtumishi wake. Mwambie mwenzako, wewe ukome kujadili watumishi wa Mungu, safari imekushinda. Watu wakishindwa safari wanaanza kumjadili Pastor Azza. Ya kwako yakikushinda usijadili ya mwenzako. Biblia imesema watu wanaojishughulisha na mambo ya wengine, wewe kama huna la kusema, nenda kalale, kaombe ulale, au soma Biblia au soma gazeti la michezo, ila usiseme habari za watu kama za kwako zimekushinda. Oh, wakaanza manung'uniko, wakaanza kumjadili Musa kwamba Musa tumuelewi sana, kwanza kaoa Midiani, safari ikawashinda. Wakaanza kusema huyu Mungu kama ana nguvu, mbona hatupi mikate, mbona hatupi hiki na kile? Kuna watu wamelina kanisani, wanafikiria kuja kanisani ni kunywa soda, soda hupati, na mbinguni kama kumekushinda, wengine tunakwenda. Mwambie ukiahirisha safari, wengine tunakwenda. Piga kelele, sema tunakwenda. Niendelee, naomba nimalizie. Wakafika mahali wakaanza kunung'unika, lakini kwambie kilichowafanya wanung'unike ni hali ya ile njia. Njia imekuwa ni ngumu, maisha yamekuwa magumu. Wakaanza kuwaza, hivi tuna Mungu au tulidanganywa? Tuendako kuna raha au balaa? Wakamuuliza Musa, mbona aliyotuambia hayaeleweki? Wakamnung'unikia Mungu na Musa. Mungu akachukia, akaona hao watu kwa nini wananinung'unikia? Walipoanza manung'uniko, maandiko yanasema Mungu alipochukia akatuma adhabu ya nyoka wa porini. Yale manyoka yalikuwa yanang'ata, sio utani. Halafu usije ukaomba Mungu akushughulikie. Mungu akikuchukia, akiamua kukuadhibu, adhabu yake ni mbaya.
Nilishaona watu walioadhibiwa na Mungu. Ndio maana naogopa sana kumwambia mtu Mungu amshughulikie, naomba rehema. Wakati fulani Tabora mjini pale, binti mmoja alijifanya mjanja, kawa anatukana watumishi wa Mungu, akawa na wokovu ni kitu gani? Sikiliza, sitamsahau, ni marehemu. Alichokifanya, watu wakimwambia habari za Yesu, kwa sababu alikuwa anakaa kwa jaji, anaona vitu vya kawaida, anakula anakunywa, anaona ndio maisha. Akawa mjamzito. Injili, kwa sababu namfahamu, na alikuwa anajua nimeokoka, na alikuwa anashuhudia wokovu wake. Unajua, akaenda akatoa mimba. Wakati anaitoa ile mimba, ikagoma, ikaoza ndani. Unajua kilichofanyika hospitali ya wilaya inaitwa ni Itete. Itete, wanampeleka Itete, amepakiwa kwenye gari, analia. Alichokuwa anasema ni maneno ya kutisha. Akasema, naiona jehanamu mbele yangu na sina wa kuniokoa. Analia, amepelekwa kwenye ambulance, anatangaza nafa, lakini naenda jehanamu, naungua moto, nimeionja jehanamu hata kabla sijafa. Kafikisha kule, anatembea, watu wanajua huyu, wachungaji wale wasanii wakizika, asema Mungu ilaze roho ya marehemu. Huo ni usanii. Mtu anasema yeye anakufa, sema naenda je, naona jehanamu, wewe unasema ilaze Mungu mahali pema peponi. Hiyo kitu ni biashara za makanisani. Mbingu ni takatifu na hakuna mtu awezaye kumwambia Mungu amweke wapi mtu aliyetenda dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na hakuna awezaye. Nisikilizeni, Biblia inasema hivi, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna matengenezo baada ya kufa. Watasafishia kaburi, watafanya misa ya wafu, hakuna matokeo. Maandiko yanasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana. Kama alikufa kwenye dhambi, yuko jehanamu moja kwa moja. Huu ni usanii mwingine duniani, tunawatia moyo watu. Nami sio mchungaji wa kutia moyo watenda dhambi, na kama mtenda dhambi yuko hapa na kutangazia hukumu iko mbele yako usipotubu, ila ukitubu Mungu anaghairi mabaya. Haleluya. Wakanung'unika wana wa Israeli. Wakati wamenung'unika, Mungu akatuma nyoka, wanaitwa ni nyoka wa moto. Yale manyoka yalikuwa yanang'ata kiukweli, na watu walikufa wengi. Ndipo wakakumbuka kwamba haya tunayoyapata ni kwa sababu ya mambo yetu, ni kwa sababu ya manung'uniko yetu, ni kwa sababu ya dhambi tulizozitenda. Wafanyeje? Wenye hekima wakamfuata Musa, akamwambia Musa, tumefanya dhambi kwa Mungu na kwako, tuombee rehema. Musa mtu mzuri, akaenda akaomba kwa Mungu, Mungu wasamehe watu hao. Unajua Mungu alichokifanya? Mungu akamwambia, ninawasamehe ila natengeneza nidhamu. Nataka niwaambie, kuna watu namuomba Mungu awashikishe adabu ili waende mbinguni. Mko tayari? Wewe sema tu Mungu atakushikisha adabu ili akusaidie. Mungu akamwambia, nimechoka maneno yao, sasa natengeneza nidhamu ya safari. Nidhamu ya safari. Na kanisa la Mungu, tuwe na nidhamu ya wokovu. Uwe na nidhamu ya tabia zako, uwe na nidhamu ya maisha yako, ujue Mungu anakuona. Mungu akamwambia Musa, hawa hawana nidhamu ya safari, tengeneza nyoka wa shaba, na atakayemtazama Ataishi. Atakayetazama nyoka wengine afa. Musa akaenda akatengeneza nyoka. Nisikilize, yale manyoka kama ni nidhamu walikuwa nayo. Nyoka yule anakuja, najua yale manyoka sababu yametumwa na Mungu. Lingine lilikuwa linang'ata karibu na jicho, alafu linakuzunguka kesho, alafu linakutizama kwa hapo, linagonga hapa nti ili, lakini ili upone umeng'ang'ana kwenye nini? Nyoka wa shaba. Lingine kama ni hivyo vigauni vyenu hivyo, anaingia kwa ndani, anasema ukigeuka kwa mtazama wafa. Ilikuwa ni nidhamu ya hali ya juu. Mwingine alikuja akaingia, wanaume waliokuwa kama walikuwa na visuruali, kapanda kwenye suruali, halafu unatakiwa utulie, umtizame nyoka wa shaba. Muulize mwenzako, ungeamudu hayo? Ungeishia. Ile nidhamu haikuwa nyepesi jangwani. Wakaishi kwa nidhamu ile. Walioshindwa kumtazama nyoka wa shaba walikufa, walioweza kumtazama waliishi. Yohana 3:14 anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, ndivyo ambavyo na mwana wa Adamu Yesu Kristo alivyowekwa pale msalabani. Amtazamaye ataishi. Ndugu zangu, maisha tunayoyaishi yana changamoto za kutosha. Tumepaswa kumtazama Yesu. Haijalishi shida ulionayo ikoje, haijalishi matatizo ulionayo yana kiwango gani, ni wakati wa kumtazama Yesu. Ukitizama shida zako wafa, utakufa kiroho. Ukitizama njaa yako wafa kiroho. Ukitizama matatizo unayopitia utakufa kiroho. Ulicho nacho kwako ni jicho la kumtazama Yesu msalabani. Mchana wa leo ni kuache namna hii. Geuza macho yako, usitizame mapito unayopitia. Mtazame Yesu, mtazame Yesu, utaishi. Hata kama unaumwa ugonjwa gani, mtazame Yesu. Hata kama unapitia kwenye dhiki ya namna gani, mtazame Yesu. Umebanwa kiasi gani, mtazame Yesu. Kitazama matatizo yako wafa. Mchana wa leo tumuombe Mungu, tumuone Yesu msalabani, tumuone akiwa pale akisubiri kutusaidia. Simama kwa miguu yako. Receive the glory. Kuna wimbo lakini najua wengine labda hatufahamu. Na wimbo tulikuwa tunaimba, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Tazama. Wangapi wanafahamu? Tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Inawezekana umekuja na shida, inawezekana una mzigo. Ni wakati wa kumtizama Yesu.
Kuja labda na dhambi zako, mtazame Yesu atakuponya. Wakati unataka tumuombe Mungu kwa dakika 2-3 hivi, kama una shida yote ile, sogea mbele hapo, ukiwa jicho lako umelielekeza kwa Yesu. Kama ulishawahi kushindwa, huu sio wakati wa kutazama yaliyokushinda, ni wakati wa kumtazama Yesu. Kama una changamoto yote ile, iwe ya kiafya, iwe ya nini, mtazame Yesu upate kuishi. Wakati ukija hapa mbele, nguvu ya Mungu ipo kukusaidia. Kama ulishawahi kushindwa, mtazame Yesu, kuna ushindi. Na ukija hapa, jicho lako limtazame Yesu pekee, kuna msaada wa kweli. Jesus. Toa jicho lako kwenye shida yako, toa jicho lako kwenye kule ulikoshindwa, mtazame Yesu. Inawezekana una ugonjwa, inawezekana una shida ya kiafya, inawezekana hata Yesu moyoni mwako hajakaa sawa. Mtazame. Ukiwa hapa mbele sasa, fumba macho yako. Hatufanyi majaribio kwa Mungu, tuko halisi. Rizika. Mtoto yuko tayari kukusaidia. Naomba wimbo kidogo begi. Jesus. Huko nyuma, kwa kuwa sisi tuko salama, tuombea. Wakati umesimama hapa mbele, Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka yule wa shaba jangwani, ndivyo na mwana wa Adamu alivyoinuliwa, ili kila